Naam, mtazamaji, ndapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa Israel na Palestine, tunafahamishwa kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema Jumatatu kwamba shambulizi la anga lililoua makumi ya watu katika kambi ya Wapalestina waliokimbia makazi yao huko Rafah, Gaza, lilikuwa kosa kubwa. Licha ya jitihada zetu za kutokuwadhuru wale ambao hawajahusika, kwa bahati mbaya kosa la kutisha lilitokea jana usiku. Tunachunguza tukio hilo, Netanyahu alisema katika hotuba yake katika bunge la Israeli. Takriban watu 45 waliuawa na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa baada ya moto kuzuka katika kambi hiyo kufuatia shambulio hilo, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza na matabibu wa Palestine. Hakuna hospitali huko Rafah iliyokuwa na uwezo wa kuchukua idadi ya majeruhi, wizara ilisema. Picha zilizopatikana na CNN zilionyesha kambi hiyo ikiwa inawaka moto, huku wanaume, wanawake na watoto wakijaribu kutafuta mahali pa kujificha kutokana na shambulio hilo la usiku. Miili iliyoungua ikiwa ni pamoja na ya watoto ilionekana ikivutwa na waokoaji kutoka kwenye mabaki hayo. Raia kadhaa bado wamenaswa ndani ya kambi hiyo ambayo ilishambuliwa bila ya onyo. Mwanaume mmoja wa Kipalestina aliyerekodi moto huo alisema hii ilitangazwa kuwa eneo salama. Shambulio hilo lilikuja baada ya Hamas kurusha roketi huko Tel Aviv siku ya Jumapili kwa mara ya kwanza baada ya miezi kadhaa. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF lilisema kuwa roketi 8 zilirushwa kutoka eneo la Rafah na kwamba idadi ya makombora yalikuwa yamenaswa. IDF ilisema iliharibu kurusha roketi zilizotumiwa na Hamas muda mfupi baada ya mashambulizi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.